Niwezeshe niingie kwa nyumba yako. Ewe Baba, e Baba, e Baba, e Baba, naomba takasa roho yangu.
Hatufurahii tu kufungua jengo hili au kufunguliwa jengo hili rasmi, tunafurahia zile kazi ambazo Mungu amezitia ndani yake na ziko mbele yetu, tukizisubiri tuzione kwa macho. Kwa hivyo ndugu yangu, rangi ya zambarau, wakiwa wamevalia vikofia vyeupe, wenye furaha, mwalimu wao akiwa amevalia sare yake ya kipekee. Nafikiri hizo ni jozi za waimbaji wale wa kwaya kubwa, na amevaa kikofia cha rangi nyeusi katika hekalu hili. Sidhani kama ni kwenye hekalu ama ni wapi, siwezi kusema. Na wa jamii yake ana furaha kabisa akiwasalimia wahubiri wote, anaelekea polepole akienda akisalimiwa, huku wale watoto wadogo wakicheza kabisa kujitayarisha. Naona pale anavikwa kishada cha ua katika vazi lake. Kuna wasichana wawili pale wanamvisha kishada cha ua katika vazi lake, na hapa tumetulia kidogo, kukiwa kuna duara ya wahubiri pamoja na mjumbe wa Bwana akiwa karibu pale, na kundi lake wote wanavishwa vishada vya maua, heshima ya siku ya leo. Leo ana shughuli nyingi sana. Kwa upande mwingine, kuna watoto watatu wameshikamana pale na wako na maua wameyashikilia, huku msafara ukiwa unaendelea. Amesimama pale, amepokea yale maua na yamechukuliwa pale. Hiyo ni furaha ndugu zangu. Hayo yote yanayoendelea ni mambo ya kumheshimu Mungu wetu. Anaendelea pale, anaenda mbele akiandamana na wahubiri, akiandamana na kundi la wageni wengine waliokaribishwa, akiandamana wale watoto wakiwa wako mbele na nyimbo za kumtukuza Mungu zikiwa zinaendelea chini kwa chini. Kwa kweli hayo ni makofi, hivyo ni vigelegele. Hayo yote ni makofi ya kumkaribisha. Anaelekea polepole kule, na mabawabu ambao wako katika shughuli hii anaendelea kupokea salamu hapo, anaingia pale, ataingia katika, naona pale anasubiriwa na wasichana wawili wameshika shada la maua. Ataingia mpaka kaburini pale, kaburi la mwanzilishi, ili aende akaweke shada la maua.
Songa kabisa uwe mbele.
Lakini tufikapo mahali hapa ni mahali pa heshima, tutatulia. Amekabidhiwa shada la maua pale, anaelekea polepole, anaelekea polepole kuliweka pale, analiweka.
Analiweka kwa heshima, heshima ya mwanzilishi. Tunakaa kimya dakika moja. Hapa ndio ndipo palipolazwa mwili wa mwanzilishi missionary Elisha Ingosi Chitai, ambaye alisimama kwa kumpendeza Mungu hadi mwisho. Anapanda pale, anapanda pale, sare nao wanaenda kujipanga mbele yake. Sehemu ambapo ataweka maua, atakata keki pole, sehemu ambapo atakata keki. Sehemu hii kwa kweli imejaa sana. Mgeni wetu wa heshima siku ya mama huyu alivumilia mengi, alitulia hadi mahali hapa ambapo tumefika. Amesimamia imani. Watoto wadogo hapa, kuna kwaya, kuna kwaya hapa ambayo inaendelea hapa nje, kuna kwaya ambayo inaendelea hapa nje. Yote yanayoendelea unaweza ukajionea leo. Kukata ile keki ya kuadhimisha ule mwaka, miaka 25. Anapewa kisu pale, anapewa kisu pale.
Kila aina. Nawe ndugu yangu ujitahidi ukawe kati ya waingiao, kwani neno lake Mungu linapohubiriwa linatafuta atakayeingia. Safina ya Mungu ni takatifu, safina ya Mungu nyumba ya maombi. Kanisa la Mungu ni mwili wako, kanisa la Mungu nyumba ya maombi. Kanisa safina ni mwili wako, kanisa safina nyumba ya maombi. Mungu, e Mungu, twakushukuru. Nyakati hizi tunazoishi ni za mwisho, hakuna muda wa kupoteza, umefika. Nyakati hizi tunazoishi ni za mwisho, hakuna muda wa kupoteza, umefika. Kama kukumbana kukomboa Bwana, Bwana yuaja upesi. Je, utakuwa wapi? Bado kama kukumbana kukomboa Bwana, Bwana yuaja upesi. Je, utakuwa wapi? Sasa nabii yu kati yetu kuongoza kama Yoshua kuturithisha ya Sayuni. Sasa nabii yu kati yetu kuongoza kama Yoshua kuturithisha ya Sayuni. Bado kama kukumbana kukomboa Bwana, Bwana yuaja upesi. Je, utakuwa wapi? Bado kama kukumbana kukomboa Bwana, Imetimia tabirio alilotabiri mtumishi wake Mungu akasema, tujenge kanisa liitwalo Safina, kama vile Bwana Mungu alivyonena na Nuhu. Sifa na sifa zilizana tena kama vile Bwana Mungu alivyonena na Nuhu. Sifa na sifa zilizana tena tujenge, tujenge, tujenge safina, nyumba ya Mungu wetu. Heri mtu yule atakayeingia katika nyumba hii. Katika safina ya Bwana waliingia waliotaka na walio mwamini Yehova katika maisha yao. Nakuomba ewe Baba, unijalie nami niwezeshe niingie kwa nyumba yako. Nakuomba ewe Baba, unijalie nami niwezeshe niingie kwa nyumba yako. E Baba, e Baba, e Baba, naomba takasa roho yangu, uniepushe katika mawimbi ya ulimwengu. E Baba, e Baba, e Baba, naomba takasa roho yangu, uniepushe katika mawimbi ya ulimwengu.
Hii ni siku ya furaha,
Luno lunaku lwa ssanyu, essanyu ennene zenye.
furaha kubwa sana. Amen. Hata nikicheza inafaa, nikimwimbia Mungu inafaa.
Wenzina nkira nazimba Katonda nziramu.
Amen. Kazi nzuri ambayo Mungu amefanya.
Emirimu emirungi Katonda gy'akoze.
Kwa hivyo bado tunaendelea.
N'olwekyo tutandise tugenda mu maaso.
Haleluya.
Aleluya.
Tunashukuru wageni ambao wamekaribishwa.
Twebaza nnyo abagenyi bonna bonna bwebatananiriza leero.
Mama ameingia,
Maama onyingidde,
mgeni wetu yuko.
omugenyi waffe wali.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Nebaza nnyo.
Sasa kuna kipindi kizuri zaidi.
Waliwo akaseera akalungi nnyo.
Huyu aliye mgeni wetu leo yuko nyuma.
Oyo omugenyi waffe leero,
Mgeni wetu.
omugenyi waffe.
Amen.
Amen.
Si yule unamjua kila siku.
Si oli gye mumanyi nti buli lunaku.
Amen.
Amen.
Huyu mgeni wetu tuliye naye leo anaelewa kabisa mwanzo wa kanisa hili.
Omugenyi waffe gye tulina leero ategeera nnyo okulambikibwa kw'ekkanisa eno.
Ni mmoja wa wale waanzilishi wa kanisa hili
Y'omu mu bali ababereberye b'ekkanisa eno
kutoka mwaka wa 58.
okuva mu mwaka 58.
Usishangae na ile miaka tumeandika 25.
Lema kutiisibwa n'emyaka teziwandiise 25.
Miaka 25 ni kujijulisha kwa serikali.
Emyaka 25 okumanyika mu gavumenti.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu Sanya pamoja.
N'olwekyo Atulese awamu.
Nashukuru hata Bwana Dio wetu yuko hapa leo,
Neebaza nnyo ne mudiyo waffe ali wano.
anakaribishwa sana.
Musanyukidde nnyo.
Amen.
Amen.
Hii ni sifa ya Kenya,
Kino kitiibwa kya Kenya namba, si wano Mombasa wokka,
si hapa Pwani. Hapa ni makao makuu
wano ye headquarter kyokka
ya Afrika Mashariki.
ya Africa, East Africa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni sifa kwa kiongozi wetu wa nchi hapa.
N'olwekyo kitiibwa kikulu ku mukulu wa gavumenti eno,
Ni kitu hata yeye anayejisifia.
naye kintu kyakuweesa kitiibwa.
Amen. Kwa hivyo tuna nafasi nzuri.
N'olwekyo tulina ekiseera ekirungi.
Fundi wa mitambo hapo wapi?
Abakulu b'ebyuma baliwa?
Tuna nafasi nzuri.
Tulina ekiseera ekirungi.
Tunataka kumpisha mgeni wetu.
Twagala tuweereza omugenyi waffe.
Amen. Nafasi nzuri ya uhuru wake.
Efaasi ennungi abe n'eddembe naffe.
Amen.
Amen.
Mimi ni baadaye. Mimi ni baadaye.
Nze nja kugoberera,
Lakini wewe turudishe nafasi.
naye kirungi tumuweze faasi.
Nafasi ni yake.
Faasi yiye.
Amen.
Amen.
Hii nafasi ni yake.
Eno faasi yiye.
Wengine hata hawajamsikia akisema.
Abamu tebanakuwulirako ng'ayogera, mujje mumuwulire leero.
Utamsikia leo. Wewe unafaa kuona uzuri ulioanza.
Kyali mbala kirungi omanye obulungi nga bwe bwatandika.
Yeye atakwambia uzuri ulianza wapi.
Ajja kuwulira obulungi bwatandikirawa.
Amen.
Amen.
Hii furaha tulionayo leo ilianza wapi?
Essanyu lye tulina lyatandikirawa?
Hapa tumefika hapa leo tulianza wapi?
Tuli wano twatandikirawa?
Hizi sutu zionazo hapa zilianza wapi?
Essuuti gy'olaba zino zatandikirawa?
Hatukuwa hivyo hapa.
Tetwabeera bwe tutyo okusooka, byali kasukka kokka okusiba,
Ilikuwa ni shuka tu funge. Basi ukalewe pombe kule basi.
naye ogenderera otamiire kyokka.
Kuna mtu aliyeshughulika.
Waliwo omuntu eyanoonya
Hata ukiangalia huoni bandika.
olutulo leteeka kyonna kyonna nsuuka.
Kuna nguo hapa sisi uzikunja hivi.
Waliwo enfungo ziwali ze tusiba bwezi tuti, ate olugoye olukubo olubereberye lwatandikira ludda ki?
Kavana kama haziko hapo. Huu mwanzo ulianza wapi? Leo tunapona watu ni wazima.
Leero tuwona abantu balamu bennyini.
Hata ningependa kuambia Bwana Dio,
Mbadde njagadde muwulire Bwana Dio,
30 ya 100 ya hapa Mariakani
3 mu 100 ab'e Mariakani wano balokole, bawona mu linnya lya Mukama waffe Yesu, si batamiivu.
ni waongofu, wanapona kwa jina la Yesu, si walevi. Saa hii hapa tungekuwa tumeweka askari wa ulinzi.
Osaawa twandibadde nga tuteseko abaserikale abakuuma.
Nitakumwambia Bwana Dio hata hatusumbui inspekta wetu hapa.
Tubuulira Bwana Dio nti nsobeka waffe wano wapoliisi omuteeka wano.
Amen. Tena hukaa hapa wiki mbili kundi hili lote.
Tutuulawo ne wiiki 2 abantu boolaba abo.
Juzi tulikuwa na watu zaidi ya hao
Juzi twabeera n'abantu okusingako bano,
15,000 hapa tumejaa.
baali 1.5 wonna wajjudde.
Amani, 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 amani
Eddembe, eddembe, eddembe.
ilianza hapa.
Ne twatandikira wano.
Amen. Nikwambia mimi mbali wewe,
Nze nkubuulidde nti tuli wala,
lakini tumsikize mama.
naye tuwulize maama
Yeye ndiye aliye mgeni wetu wa leo,
omugenyi waffe wa leero,
halafu tuendelee na vipindi vingine baadaye.
ate tugende mu maaso ne paata zimu ezisigadde.
Amen.
Amen.
Tukaribishe mama kwa furaha kabisa.
Tumusanyuke.
Okutuuka ekiseera kino,
Watu waliokuwako wakati wa Pasaka iliyopita, mwaka uliopita,
abantu ababeera mu Pasaka omwaka ogwayita guli,
nilisema neno mmoja,
nayogera ekigambo kimu, ate ekigambo kino njagala kukiddamu ate.
na hilo neno nalirudia tena. Nilisema mwanzilishi ametuacha,
Nagamba nti omubereberye atulese,
mhubiri mahali alipo asimame pale pale,
omubuulizi waali ayimirire gy'ali,
na Mkristo asimame pale pale,
n'Omukristaayo ali
ashike hiyo imani mwanzilishi aliyotuacha nayo.
akwate essuubi omubereberye lyatandika nalyo.
Nikaambia mkutano mtulie.
Naye mbuulira olukuŋŋaana olwaliwo,
Bwana asifiwe sana. Tena nikasema
ate ŋŋamba nti
kanisa hili halikuanza mahali palipo juu sana,
ekkanisa teyatandikira awantu waggulu nnyo,
halikuanza mahali palioinuka sana.
teyatandikira wali waggulu,
Kanisa hili lilianza chini sana.
ekkanisa neyatandikira wansi wennyini.
Missionary akitoa
Missionary yavaamu
akasema,
n'agamba nti
mimi sitaenda katika mahali pakubwa, masokoni, hali iliyo juu sana.
siyinza kugenda mu katale oba awantu awaggulu nnyo,
Nitaingia huko vichochoroni.
njagala nyingire mu mabbali omwo omwo.
Akasema hivi, mimi nataka nijue siri ya shetani.
N'agamba nti nze njagala ntegeere ekyekweka ky'omulabe.
Mimi sitakuja kukemea pepo tu,
Nze sikugamba nti nza kuddusa mizimu zokka,
nataka nijue siri ya shetani.
njagala ntegeere ekyekweka ky'omulabe oyo.
Missionary akaingia humu ndani Kiriamani,
Missionary n'ayingira mu Giriama,
tukakaribishwa na mama mmoja hapo.
ne tukusanyukira ne maama omumu ono.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Missionary akakanyaga katika Giriama nzima,
Missionary n'ayinnya mu Giriama yonna yonna,
akaenda upande wa Bamba.
n'ayingira Ebbamba.
Siku hiyo ilikuwa hakuna magari.
Ennaku ezimu zaayitangayo,
Akaenda Maringoni, Mtulumani,
n'ayingira Malimoni eyo,
akaenda Mnyanzeni Kiriamani,
n'agenda mu Nyanzeni mu Giriamani eyo,
akaenda Kinagoni, Samburu, akihubiri Injili.
n'agenda Kinagoni, Samburu, ng'abuulira enjiri.
Na kitu missionary
Naye mukono mission n'agamba nti
alisema mimi nataka nijue siri ya shetani.
njagala ntegeere ekyekoko ky'omulabe oyo.
Kwa nini watu wasibarikiwe?
Lwaki abantu tebafuna mikisa?
Kwa nini watu wawe maskini?
Lwaki abantu babeera baddu?
Kwa nini watu magonjwa iwalemee?
Lwaki endwadde zezaali abantu?
Hiyo siri missionary alitaka hiyo tu.
Ekyekweka ekyo kye njagala kyokka.
Missionary akatambua kitu dhambi,
Mission n'ategeera ekintu ekibi,
akaanza kuhubiria watu dhambi, dhambi za laana na kutesa watu, kufanya watu maskini.
n'atandika okubuulira abantu ekibi, ebibi by'ebiraamo, ebibonyabonya abantu, ebireeta abantu obuddu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namshukuru Mungu akageukia nyumba yake kwanza.
Nze neebaza nnyo Katonda ayanoonya ennyumba y'okusooka.
Bwana asifiwe sana. Nakumbuka nikishuhudia hapa neno
Nzijukira naweeza obujulizi ku kigambo
mwaka wa missionary aliondokea.
oyo omwaka guli omissionary gwe yavaawo,
Mimi nikawa mtu sina amani na watu,
nali nga muntu sirina ddembe n'abantu, omuntu ow'ekisa, omuntu w'ettima, ne ndokoka.
mtu wa uchungu, mtu wa hasira. Sasa nikaokoka. Bwana asifiwe sana. Walikuwa hapa walisikia huo ushuhuda wangu,
Abaali bano bawuliriza obujulizi bwange, ate nziramu.
ninaurudia tena. Bwana asifiwe sana. Nikaokoka, halafu nikawa nashuhudia.
Nenva ntandika okuweereza obujulizi.
Nyinyi msikia Kiswahili changu mtaelewa,
Mwe muwulira Oluswayiri lwange mujja mutegeere.
maana Kiswahili changu si cha ndani sana,
Oluswayiri lwange si lwa munda nnyo, mujja mutegeere.
mtaelewa tu. Nisikilizeni tu, na wanataka kusikia hapa wasikia hapa.
Mumpulirize kusooka, mujje muwulize.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nikawa mimi na nikishuhudia nasema Mungu ameniokoa,
Nga ngamba nti Katonda yandokola, yanzigyamu ettima,
ameniondolea chuki, ananiondolea hasira,
yanzigyamu okusunguwala, naye bwe neebaka
lakini nikilala naona tu nakata watu mapanga mapanga usiku.
ndaba nti nsala abantu ebiso ekiro ndoota.
Bwana asifiwe sana. Siku moja nikamwambia missionary,
Olunaku olumu ne ŋŋamba, ne mbuulira missionary,
mimi naota nakata watu nakata watu,
ndoota nti nsalasala abantu,
lakini missionary aliniambia
naye missionary ambuulira nti oli kunsala nze, tonjagala nze.
unanikata mimi, unipendi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Sana.
Nze nabonaabona nnyo.
Mimi alipigwa makofi pale Mariakani hapa hapa sokoni tu.
Nze nakubwa empi. Memerekani wano katale wano.
Akiingia nyumbani ameniambia, dada, nimepigwa.
Ayingira mu nnyumba agamba nti omukyala nkubiddwa.
Bwana asifiwe sana. Na mtu alikuwa ni mtu aliye na chuo chake, ni mtu amesoma, alidharau kusoma kwake, akataka kuingia ndani ndani, kuingia katika wagonjwa.
Ate omuntu yalina obukulu bwe, omuntu yasoma, yanyooma okusoma kwe, n'atandika okuyingira munda muli mu balwadde bali.
Bwana asifiwe sana. Watu wakaanza kupona,
Abantu batandika okuwonya,
watu wakaanza kubarikiwa.
abantu batandika okufuna emikisa ezo.
Bwana asifiwe sana. Tukawa akapata wahubiri wa kumsaidia siku hiyo.
Ne tubeera awo n'atandika okunoonya ababuuzi okubuulira.
Peter Mangoma,
Peter Mangoma,
Moses Kiteto, Thomas Safari ndio walikuwa wahubiri wa missionary.
Moses Kiteto, Thomas Safari, abo babuulizi abali ba missionary.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Mungu sana.
Neebaza Katonda nnyo.
Safari akamtuma Burani,
N'atumibwa mu Bulani Safari oyo.
Moses Kiteto akamtuma Kinagoni,
Moses Kiteto n'atumibwa Kinagoni.
Peter Mangoma akamtuma Samburu.
Peter Mangoma n'amutuma Samburu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana Mungu.
Neebaza Mukama.
Missionary alikitukana.
Missionary atula mu mabbali.
Watoto wetu walikuwa hawanywi chai asubuhi.
Abaana bange balina tebanywa caayi ku makya, nga twagala abantu, tusanyukira abantu.
Tumependa watu, tunakaribisha watu. Watoto wangu wanaenda shuleni na njaa, ili hao wahubiri ndio wakaribisha ambao wanywe kachai.
Abaana bange bagenda mu ssomero n'enjala, ate ababuulizi batusanyukidde twagala banywe kacaayi.
Missionary alikuwa anapenda sana.
Missionary alina obwagazi nnyo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Mungu sana.
Neebaza Katonda nnyo.
Siku moja tukawa tunafanya mkutano upande wa Mate,
Olunaku olumu nga tukola olukuŋŋaana oludda lw'edduluma,
upande wa Duruma, hatuna mahali pa kuabudu, tunaenda mbali.
tetunnawana tusinziza nga tugenda ewala.
Bwana asifiwe sana. Na siku hiyo nilikuwa na watoto watano.
Olunaku olwo nalina abaana bataano.
Haleluya.
Aleluya.
Bwana asifiwe sana. Missionary akasema tutalala njaa,
Missionary agamba nti tujja twebaka enjala,
tutatembea bila nguo ya kubadilisha.
tujja tutambula nga tulina ngoye za kukyusa.
Bwana asifiwe sana. Missionary alikuwa na shati moja
Missionary alina essaati emu n'empale emu
na suruali moja ya kutokea kwenda mkutanoni,
ey'okugenda nayo mu lukuŋŋaano.
na mimi nikawa na nguo moja
Nange nembeera n'olugoye lumu nga ngenda mu lukuŋŋaano olwo.
nikienda mkutanoni. Nikitoka huko ninatoa haka kanguo nikunje vizuri na ngojea Jumapili.
Bwe nveeyo nva nzigyamu akagoye ako nkalongoose bulungi, ate nninda olwa Sande.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Aleluya.
Namshukuru Mungu jinsi mimi alivumilia.
Neebaza Katonda nnyo nga missionary nga bwe yalindirira
Na mkutano wetu wa Jumapili sadaka tulikuwa tunapata shilingi 2
n'olukuŋŋaana lwaffe lwa Sande. Okusaasa tusula siringi 2 ne sente 5.
na sumu. Haleluya. Hata nikisimama hapa mimi nataka kucheza.
Nze bwe nyimira njagala
Maana mimi naona maajabu ndugu zangu.
lwakuba nze ndaba ebyamagero nze.
Hata nataka kucheza ni kwa vile tu.
Bwe nzija okuzina zina bwetyo.
Bwana asifiwe sana. Mkutano huu ni watoto wachanga wadogo.
Nga ndaba tulina abaana abato bennyini, nga tunoonya ababuulizi,
Tunataka wahubiri. Haya, tuna nyumba tu ya serikali.
nga tulina akayumba ka gavumenti,
Tunakaribisha wahubiri hawa.
nga tusanyukira ababuulizi abo, nga bwe tutyo bwe tutyo.
Hangaa. Bwana asifiwe sana. Tunasaidiana kupikia wahubiri.
Nga tuyambagana okufumbira ababuulizi abo.
Nikichoka mimi anasimama
Bwe nkoowa missionary ayimirira atandika afumbe, afumbire ababuulizi abo.
anapikia wahubiri. Hata tuna ndugu hapa wana ushuhuda huo.
Nina abaseruganda bakyali wano obujulizi.
Hata tuna wadada hapa wana ushuhuda huo.
Tulina abakyala bakyalina obujulizi obwo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tukitoka hapa na mvua.
Baali nga tuva n'enkuba,
Kanisa letu liko jangwani msituni.
kanisa yange eri mu ddungu eyo.
Tukienda mvua ni nyingi.
Bwe tugenda enkuba etonnya, teri wona wona tuyingira.
Hakuna mahali pa kuzama. Tumejenga kanisa kwa nyasi.
Nga tulina akanisa k'essubi.
Sasa nachukua watoto wangu
Abantu bawulire enjiri.
Mbali sana msituni mwake.
Ewala nnyo mu ddungu.
Hakuna maji,
Nga teri mazzi, teri mmere, Ennaku 6.
hakuna chakula, siku 6. Bwana asifiwe sana. Tunaenda nguo hizo kutulia nazo, tukitoka huko tufanana wazimu.
Tugenda n'engoye zaffe ze tulina ezo. Lwe tuveeyo tulabika ng'abalalu.
Sana tumechafuka.
Nga twonoonese.
Bwana asifiwe sana. Huyu tunashuhudia. Bwana asifiwe sana. Amshuhudia mtume. Alikuwa anatoka huko Kaloleni, mtoto wa shule tu.
Yali ng'abeera Kaloleni, ng'akyali mwana wa ssomero, ng'alina essaati emu.
Ana shati moja. Mimi ndio nilikuwa namuona.
Nali nze mulaba.
Shati hii atakaa nayo mpaka mkutano uishe.
Essaati eno ajja atuule nayo olukuŋŋaana lugwewo.
Utaona amebadilisha.
Tojja kulaba nti akyusizza.
Hana cha kubadilisha.
Talina kyakukyusa.
Utaona eti inachafuka.
Tolaba nti eyonoonese.
Nilikuwa namuangalia.
Nze nali mutunuulira omubaka wa Katonda oyo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru sana kwa kuwa tumefika wakati huu.
Neebaza nnyo lwakuba tutuusiza ekiseera kino.
Hata mimi naliakatabiri hali ya hii safina.
Missionary abuulira obunabbi ku kanisa eno.
Bwana asifiwe sana. Hata akitabiri kulikuwa hakuna mahali tunaweka pesa.
Obunnabbi obwo tetulina tetuteeka essente.
Ametabiri kwa imani.
Yali ng'abuulira mu ssuubi.
Nikamuuliza utajenga na nini?
Ne mubuuza nti olizimba naki?
Akaniambia tutajenga kwa imani.
Anagamba tujja tuzimbe mu ssuubi.
Maana tunaona watu wanaongezeka, hakuna mahali watu wanaketi.
Tulaba abantu beeyongera, tetumanyi wonna bayinza okutuula.
Mimi nikaondoka.
Missionary n'avaawo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Semeni Yesu ni Bwana.
Mukama Yesu Mukama.
Basi mimi baada ya kuondoka
Missionary ng'avuddewo
aliacha makanisa Kenya 126.
yatandika amakanisa mu Kenya 126.
Bwana asifiwe sana. Na wahubiri akawacha wahubiri 91.
N'aleka ababuulizi 91.
Bwana asifiwe sana. Na tangu mimi naliondoke, waliosimama wakati mimi naliwaacha
Okuvaawo missionary ogenze nga bali abayimirira nga missionary omuntu atakwata ku ky'omuntu
mwenye kutunza mali ya watu. Bwana asifiwe sana. Mungu ametuwezesha hata hili jengo tunalifungua leo.
neebaza Katonda atusobozesa okugula ekkanisa leero eno ng'ayimiriza omubaka we ng'anoonya kuzimba kuno, nayimusa basseruganda
Alisimamisha mtume wake kushughulika na hili jengo, na akainua wandugu wa kuendesha hili jengo.
okutwala ekizimbe kino.
Sisi hatupati msaada wote kutoka kwa nchi hii.
Ffe tetulifuna obuyambi bwonna bwonna ku mabbali.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawa ndugu waliinuliwa, hawa dada wameinuliwa
Abaseruganda abayimusibwa, abakyala abayimusibwa obuyambo bwabwe, ekkanisa eyimirire mu kwagala kwabwe, okuwa okuweereza mu kwagala, okukola mu kwagala, omukozi wesu mu kwagala mwennyini.
mpaka kanisa limesimama kwa hiari, kwa kutoa kwa hiari, kwa kutumika kwa hiari, kutumika kwa hiari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanafanya kazi kwa hiari,
Bakola emirimu mu kwagala kwabwe.
maana mimi nalipitia mbegu ya upendo.
Lwakuba missionary agamba nti obwagazi bw'obwagazi, nga tolina bwagazi tolina ssuubi.
Bila upendo imani haipo. Bwana asifiwe sana. Bila upendo huna imani.
Nga tolina bwagazi tolina ssuubi.
Bwana asifiwe sana. Na mimi nilikuwa na upendo, hakuchagua mtu mkubwa, hakuchagua mtu wa vyeo.
Missionary alina obwagazi, teyalondamu mukulu, teyalondamu muwala, yali atambula eyo yonna ng'anoonya bamaama abalemererwa n'endwadde, abawonyezebwa endwadde,
Mimi alizunguka humu kutafuta wamama walioshindwa na magonjwa. Watu hao waliponywa magonjwa, watu hao walitoka katika umasikini wakaanza kumtumikia Mungu kwa hiari yao, kwa imani yao.
abava mu buddu olwo ne batandika okukolera Katonda mu kulondawo kwabwe, mu ssuubi lyabwe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jengo hili tunalifungua leo,
N'olwekyo ekizimbe kino tukisumulula leero,
lilijengwa na wandugu.
ekyazimbibwa ne basseruganda.
Hakuna msaada ulitoka nje.
Teri buyambi obwava mu nsi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Hakuna msaada.
Teri.
Na hawa ndugu na hawa dada, unaona hawa hivi, hao ni matajiri, ni kwa imani.
Abaseruganda abo, abakyala abo, olaba nga bwe bali abo bagagga.
Nikikumbuka hilo nashukuru Mungu sana.
Bwe nzijukira ekyo nebaza Katonda.
Na wahubiri wanajitoa kwa imani, wanakula kwa imani,
N'ababuulizi beevaayo mu ssuubi, balya mu ssuubi,
wanavaa kwa imani.
bakola mu ssuubi.
Sasa akiinuka mwingine akasema,
Omumu n'ayimuka n'agamba nti lwaki
mbona imani hakuna?
essuubi tetulina?
Maana wamejitoa kwa hiari,
Lwakuba bajja mu kulondawo, okukola mu kulondawo, mu ssuubi, mu kulya mu ssuubi, okuba mu ssuubi.
kutumika kwa hiari, kwa imani, kwa kula kwa imani, kuvaa kwa imani. Haleluya! Ndio hivi tumefungua hii safina hii, imesimamishwa na mjumbe wa Bwana,
Ekigambo kino kyateganya safina eno ekyayimirizibwa n'omubaka wa Katonda.
mtu mwaminifu sana.
Emirimu zaako mirungi nnyo.
Wewe waonaje hii kweli mtu asiyokuwa mwaminifu
Bw'olaba omuntu atali musuubirize
na mwanzilishi ametoka?
ate omubereberye agenze.
Tuna miaka 3 tu
Tulina emyaka 3 zokka okuva omubereberye nga bwe yavaawo.
tangu mwanzilishi atuanze. Haleluya!
Aleluya!
Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kuwa huyu Mungu ni wa ajabu.
Mwebaza Katonda lwakuba oyo Katonda w'amagero.
Ameniwezesha kunena haya
Njagadde okwogera ku ebyo ewammwe mbategeeze nti
kwenu ili nimfahamishe mahali tulipo
twali gye tuli nga bwe twatandika.
na hivi tulianza. Hatukuanza hivi, tulianza hali ya kidhaifu sana, na missionary akiteseka sana, akikosa kula,
Tetwatandika bwe tutyo, twatandikira mu bunafu bwennyini. Missionary yabonaabona nnyo, yali mu kulya,
angawa akaribisha wahubiri,
afungira ababuulizi,
angawa patia wahubiri mahali pa kulala,
aweze ababuulizi gye bayinza okwebaka,
angawa wahubiri wapate kula.
ababuulizi bafune okulya,
Maana siku hiyo ilikuwa haja watu wahubiri kumtolea Mungu,
lwakuba ennaku ezo abantu tebalina tebamanyi okukozesa Katonda, n'atandika okubuulira okuweereza,
akahubiri kutoa, watu wakabarikiwa.
n'abantu batandika okufuna emikisa.
Ndio unaona hawa mama wametoka kwa magonjwa makubwa sana,
Olaba bamaama abo baava mu ndwadde ennene zennyini.
ndio unaona wanamtumikia Mungu sana, ndio unaona watu wanajitoa kwa kutumikia Mungu sana,
Kyekibaako bakola Katonda mu maanyi, kibaako olaba baseruganda bavaako okukolera Katonda mu maanyi, mu kulondawo kwennyini, mu kwagala kwabwe.
kwa hiari yao, kwa kupenda kwao. Haleluya!
Aleluya!
Nashukuru maana Mungu ni wa ajabu.
Neebaza lwakuba Katonda w'amagero.
Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Sasa wahubiri wameenda kwa imani,
N'olwekyo ababuulizi bali mu ssuubi.
na ikiwa mhubiri atainuka anaanza kusema mbona
Singa omubuulizi ayinza okuyimuka, lwaki
basi hapati kitu, maana ni kwa imani.
luwedde, tajja kufuna kyonna kyonna, lwaba mu ssuubi.
Haleluya!
Aleluya!
Hata hakuna mtu atamuuliza ukoje ndugu,
Tebajja kubuuza nti olubadde ki ndugu, onolaba mwennyini agenda atya atyo atyo ebyo atya atyo, lwakuba ayingidde.
utamwona mwenyewe anaenda hivi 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 hivi, maana ameingiza mbona.
Lwaki?
Haleluya!
Aleluya!
Bwana asifiwe sana. Ni maajabu sana kutoka kwa sadaka ya shilingi 2 na sumu
Byamagero nnyo okuvaayo mu kirabo ky'ensimbi 2.5
tujenge safina ya mamilioni.
tuzimbe safina ey'emiliyoni.
Bwana asifiwe sana. Nisije nikasema sana.
Nneme kwogera bingi,
Nataka kumpisha mjumbe,
njagala mwezi omubaka wa Katonda, lwakuba Katonda ayimirira
maana huyu mjumbe amesimama, anafanya hata hii kanisa limesimama.
ajagezza ekkanisa eyimirire.
Sasa badala ya hiyo mjumbe kusimama, Mungu akamwezesha akapata kuandikisha
N'olwekyo njagala ekyo omubaka wa Katonda ayimiridde, Katonda n'amusobozesa n'atuuka okuwandiikisa
kanisa
amakanisa e Tanzania.
Tanzania.
Haleluya.
Aleluya.
Akaandikisha kanisa Uganda
N'andiikisa ekkanisa mu Uganda
na kwa maongozi ya mjumbe wa Agano.
mu buyimirizi bw'omubaka wa Katonda.
Maana missionary ameenda,
Missionary yali agenze
ameanza kazi, na tunasimama kwa hilo hilo.
atandise emirimu, tuyimiridde ku eki kyokka,
Ni hilo hilo missionary alianza,
ekyo kyokka missionary kyatandika, tugenda mu ssuubi tetunaba
na bado hata tunatarajiwa makubwa. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu nisiende sana, maana nilikuwa nimjulisha jinsi kanisa hili lilianza na hapa lilifika.
newe bakuno saagala ngende mu bingi, njagadde okubabuulira ekkanisa nga bwe yatandika gye tutuuse.
Si kanisa lilitoka mahali pakubwa sana.
Sigamba nti kanisa yatandikira awanene nnyo,
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen. Haleluya. Mimi nilikuwa nataka nikae mpaka amalize afunge basi.
mbadde njagala ntuula male asibewo lwakuba birungi byebiri essuubi eddungi.
Hapo ni vizuri. Na ni nzuri. Amen. Kama mama alivyosema,
Nga maama bw'ayogedde,
miaka hiyo ya Bamba, Guruguru,
emyaka ezo za Bamba ne Gulugulu eyo,
Nagoni, Samburu,
Sinagoni ne Samburu, Mwakitao ne Taita eyo,
Kitao, Taita huko. Amen. Ilikuwa siku ngumu.
zaali nnaku ngumu.
Mtumishi wa Mungu hakukubaliwa na watu rahisi,
Omubaka wa Katonda teyakkirizibwa n'abantu n'abali abali mu ssuubi,
hata walioamini, hata waliosema tunaamini Yesu.
abali bagamba nti basuubira mu Yesu.
Lakini alisimama kwa neno moja, neno la umoja, neno upendo, neno utakatifu, neno la imani.
Yayimirira mu kigambo kimu kyokka, ekigambo ky'obumu, obwagazi, ekigambo obutuukirivu, ekigambo ky'essuubi.
Alilisimamia sana.
Yalimiriza ku ekyo,
Amen. Alilisimamia sana.
yali yamira ku ekyo.
Alihubiri dhambi kama mlivyosikia.
Yabuulidde ebibi nga bwe muwulidde.
Na unajua wengi hawataki kuambiwa dhambi,
Abamu tebaagala buulire ku kibi,
lakini waliokubali kuambiwa dhambi wamepona.
naye bali bakkiriza okuwulira ku kibi bawona.
Amen. Waliokubali, waliompokea.
Abakkiriza
Wiki ile sote tuko hapa,
bwe tumala wiiki nnya tuzaalidde wano, omulala agenda mu Tanzania, omu agenda Kisumu.
mwingine anaenda Tanzania, mwingine anaenda Kisumu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kazi ngumu ambayo mtumishi wa Mungu alianza
Ebibadde emirimu emigumu omubaka Katonda yatandika omwaka 89,
mwaka 89, mtumishi wa Mungu alianza kutabiri juu ya jengo hili.
omuweereza wa Katonda yatandika obunnabbi ku kuzimba ennyumba eno.
Amen. Litabiri kuhusu jengo hili.
Yayogera obunnabbi ku nnyumba eno.
Nakumbuka siku hiyo alisema hivi, nilisoma gazeti la mtumishi wa Mungu Alan,
Nzijukira olunaku olwo yagamba bw'ati, nasoma olupapulo omuweereza wa Katonda Alan
yeye ana kanisa kubwa.
ye alina ekkanisa nnene, nange ne ŋŋamba nti njagala ekkanisa ennene, ekkanisa wano wano wano
Mimi nami nikasema nataka kanisa kubwa. Akaomba hapa, lilikuwa ni Eli, ikawa linaingiza watu 1000, 1200.
lyali lyalira mu ero nga liyingiza abantu 1000, 1200, ne tugoloza engalo zaffe waggulu ne twebaza.
Tukanyosha mikono juu, tukashukuru. Lakini mwaka 89 huu, kama mama alivyosema, akasema tutajenga
Naye omwaka 89 ogwo nga maama bw'ayogedde n'agamba twagala tuzimbe
jengo, tunaliita safina.
ekizimbe kye tuyita Safina.
Amen. Akajenga
N'azimba
kwa vifaa, kununua vifaa, aliwekwa maji hapa, akanunua gari la kubebea michanga.
mu byuma, ng'ate bagula ebyuma, nga netuteekawo amazzi wano, ne tugula emmotoka y'okuleeta omusenyu.
Amen. Mwaka wa 92, mkutano wa sikukuu,
Omwaka 92 olukuŋŋaana olunene,
mtumishi wa Mungu alitabiri maneno manne.
omuweereza wa Katonda yalina obunnabbi ku bigambo bina.
Alikuwa anahubiri, lakini utamwona kidogo anasema kitu.
Yali abuulira, onoolaba Katonda ayogera ekintu.
Neno la kwanza nakumbuka alisema hivi,
Ekigambo ekisooka yagamba bw'ati,
Waanzilishi wameanza kuondoka.
Abatandikiriza batandise okuvaawo.
Mchongo ameondoka, wale wazee waliokuwa wakifanya kazi na missionary, kuna Murabu ameondoka.
Mukyomba agenze, nabali abazeeyi abakola ne missionary abamu bagenze.
Mujue kwamba hata kama mnanipenda, lakini Mungu ameniambia njoo, mtaniombea kwa upendo sana, lakini nitaenda.
Mutegeere nti newankubadde munjagala, Katonda mujja musabire mu bwagazi, naye nja kugenda.
Hakuna mtu alielewa wala hakuna mtu alifananisha kama kitu kama hicho.
Teri yenna yategeera, teri yenna yalowooza ku kintu ng'ekyo.
Amen.
Amen, haleluya.
Haleluya. Hata kama ulikuwa hapo hukufananisha,
Newankubadde wali awo tewategeera,
sababu ulikuwa huwezi hata kufananisha namna hiyo.
tewali oyinza okutegeeramu ekyo.
Amen. Wakati huo huo,
Ekiseera ekyo,
amen, akiwa anahubiri akasema hivi, mwaka ujao, mwaka wa 95 utakuwa mwaka mkubwa,
amen, ng'abuulira n'agamba nti omwaka ogujja 93 gujja kubeera omwaka munene, omwaka ogw'emyaka emijja.
mwaka wa mambo mapya. Amen. Tukapiga makofi mwaka wa maneno mapya.
Ne tuva mu ngalo ne tetwategeera ebigambo ebijja, ebigambo ebinene biri biki?
Hatukuelewa hayo mambo mapya ni yapi, hayo mambo makubwa ni yapi. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Alafu akanena neno lingine, ninaomba hili neno niliandika, ninaomba Mungu anipe hapa mtoto mdogo anisaidie kazi.
Ate nayogera ebimu, nsaba nti ekigambo kino nakiwandiika, nsaba Katonda ampeereza wano omwana omuyere anyambe emirimu.
Amen. Haleluya. Hakuna aliyejua.
Teri yenna yenna eyakitegeera ekyo.
Alafu akakemea wahubiri,
N'atandikira okukaabukira ababuulizi, n'abuulira ababuulizi abo
akawaambia nyinyi wahubiri, ikiwa mtakosa msimamo, imani hii, imani isiyo na matendo ni imani gani ndugu zangu?
essuubi eritalina bikolwa ssuubi ki?
Si tuanze hii safina.
Tutandike esafina.
Hata wazee wakaniambia, kama vile mama alibaka,
Abazeeyi bagamba, nga maama nga baatisibwa,
tulikuwa tuna 200,000 peke yake
twalina 20,000 zokka
za kuhusu jengo, 200,000, 200,000 peke yake.
mu kuzimba kuno, 20,000, 20,000 zokka,
Amen. 200,000 peke yake kuhusu hili jengo.
20,000 zokka mu kubuzimbi buno,
Amen. Kuhusu hili jengo.
mu kuzimba kuno.
Lakini tukasema imani haiangalii pesa.
Naye ntugamba nti essuubi teritunuulira ssente.
Hao wamama na wandugu wana pesa, waliponywa kaswende, mishipa, pumu, TB, wamtumikie Mungu tuanze.
Abamaama n'abaami balina esente, bawonyezebwa endwadde empalama, akafuba, TB, bamukole Katonda. Tutandikire netugamba bwe tuti, tutandika omusingi wano, osiba okima osima sipi, otegeere nti onoteekamu amayinja ameka, simiti onateekamu simiti kiki.
Alafu tukasema hivi, tunachimba msingi hapa. Sasa ukichimba futi 2 ujue utaziweka mawe mangapi mwenyewe, na simiti utaweka simiti ngapi? Namna hiyo tukaanza.
Netutandika bwe tutyo, netutandika.
Amen.
Amen, aleluya.
Haleluya. Sasa mama akichimba kimaliza na uzamuzi, mujue huyu Mungu anaweza kufanya kazi.
Maama basima, mutegeere nti Katonda bwakola emirimu zino.
Amen. Hivi vyombo vyote, chuma, simiti,
Ebyo byuma byonna byona, sementi,
mawe yote, mchanga wote uligharimu milioni 19
amayinja, omusenyu, gwatwala emiliyoni 19,
649,124.
644,124.
Maji yaliyomwagwa hapa ya simiti yakagharimu 274,000.
Amazzi agamuga nga tulongoosa sementi gatwala 27,000.
Moto ule wa kuchomea vyuma ule
Omuliro ogwo gwali nga gwokya ebyuma ebyo
tukalipa 192,000.
byatwala 19,000.
Amen. Na vitu vya kuongezea ongezea humu hapa tumechelewa.
N'ebintu byokwongera wano tukyererwa,
Hapa vyuma pale hapa havijafika.
ebyuma newankubadde
Tukatumia
netwala emiliyoni 2 ne 700,000.
2,700,000. Amen. Uchoraji wa kanisa
Okukuba ekifaananyi ky'ekkanisa kino gwatwala emiliyoni 2.
uligharimu milioni 2. Ile michoro ile.
Okuwandiika okwo
Amen. Jumla
wonna wonna total
matumizi ya pesa zako wewe ulizoleta kujenga
omukozi esente zo zewaleeta
Bila harambee,
Nga tetulina harambee yonna yonna,
bila mchango kutoka Canada
nga tetulina buyambi okuva mu Canada oba okuva mu Amerika oba kuva Ganze,
au kutoka Amerika, kutoka Ganze, kutoka Kapsakani Kitale,
okuva Kamusakwanya Kitale eyo, okuva mu Mbale Uganda, ne mu Uganda, Temeke Dar es Salaam, Kibaha eyo, Ani wano wano mu Bomani wano, ne wano wano Mtwapa wano wano.
kutoka Mbale Uganda, Budadiri Uganda, Temeke Dar es Salaam, Kibaha huko na hapa Bomani hapa. Hapa Mtwapa hapa Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na utoaji huo hauna hasara.
Obuweereza obwo tebulina bwereere.
Hauna hasara.
Tebuli bwereere.
Kuna watu ningependa kuwashuhudia sana.
Waliwo abantu benjagala.
Utoaji huu hauna hasara.
Okuweereza kuno si kwa bwereere.
Amen. Utoaji usio na hasara.
Okuweereza kutali kwa bwereere.
Natafuta wandugu hapa waliobarikiwa kwa kazi hii.
Nnoonya basseruganda wano Abafuna emikisa mu mirimu zino.
Amen. Wewe ndugu simuoni, lakini wewe dada simama.
Omukyala ayimirira gy'oli awo.
Wewe mama hapa, wewe simama hapa hapo. Amen. Yule dada kutoka Kisumu.
Oyo omukyala ava Kisumu.
Alikuwa yeye ana supply pombe Kisumu.
Yali Ye yali atunda omwenge Kisumu ne
Muhoroni. Yeye na ndugu wa kwake.
Ne mwami we.
Lakini alipokuja hapa na ndugu wa kwake wakasema, si na sisi tujenge.
Naye bwe yajja wano n'omwami we ne bagamba nti, Kyalibadde kirungi tuzimbe.
Kitu cha kwanza alichoponywa nacho,
Ekintu ekyasooka kyewonyezebwa,
alifunga hizo baa.
Yafunda amabaala ago gonna agasiba.
Au bado zimebaki?
Okyalina amabaala ago?
Amen. Sasa ikiwa amefunga baa zote, si huyu ndugu anakuja nyumbani mapema siku hizi?
Nga yasibawo amabaala gonna gonna, Omusajja oyo tajja mangu leero mu maka.
Huo si uponyaji?
Okwo si kuwona?
Amen.
Amen.
Sasa amekuwa nyumbani kwenda kulewa kule leo.
Olwakuba yali atamira eyo eyo.
Mama ngoje.
Maama alinde.
Uponyaji.
Okuwonyezebwa.
Masaru yuko wapi?
Masalo ali ludda ki?
Juma Masaru.
Juma Masalo.
Amen. Siogope.
Lema kutya.
Mungu alikubariki, njoo.
Katonda yakuweereza emikisa, jangu.
Amen. Dada Ochola yuko wapi?
Ochola ali ludda ki?
Dada, nataka kuonyesha kazi za Mungu anazofanya.
Mukyala we. Njagala kulaga emirimu Katonda gye yakola.
Amen. Huyu ndugu alikuwa anauza maji hapa Mombasa na debe.
Ono omusajja yali
Debe shilingi, debe shilingi.
Debe silingi emu, debe silingi
Lakini akapewa kutumikia Mungu kujenga.
Naye n'aweebwa okuva mu lye
Kutoka lile la kwanza mpaka leo tumeingia safina.
Leero tuyingira
Ndugu, una magari mangapi ya kutembelea?
Olina amagaali motoka meka?
Amen.
Amen.
Una malori mangapi?
Olina looli mmeka?
Malori matatu.
Alina looli ssatu.
Ingiza sauti hapa.
Wuliriza eddoboozi wano.
Amen. Malori matatu.
Erooli ssatu.
Na pickup ngapi?
Pikapu meka? Ssatu.
Pickup tatu. Na matatu ngapi?
Tatu.
Na matatu tatu.
Kamunye ssatu.
Na hardware ngapi?
Ez'ebyuma.
Tatu.
Asatu.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Hajamaliza.
Tannaba kumala.
Akapewa nyumba ya ghorofa.
Ate n'azimba ennyumba ya kalina.
Ndugu muuzaji maji.
Omutunzi w'amazzi.
Wewe unasema kutoa na hasara.
Ogamba nti okuweereza bwereere.
Wewe njoo, kama dada yuko mbali, wewe njoo. Njoo wewe.
Jangu, jangu, jangu.
Amen. Huyu ndugu alikuwa anaja hapa kutaka saidia kupandisha vyuma.
Wano omuntu agamba yajja n'ayamba wano
Aache nyumba yake Malindi.
Aleke ennyumba ye Malindi.
Aje hapa.
Ajje wano.
Tulipofanya mkutano Mbale.
Bwe twakola olukuŋŋaana e Mbale. Jangu, jangu.
Wewe nenda. Amen. Tulipofanya mkutano Mbale, Huyu dada ameolewa na miaka 10 hajapata mtoto.
Twakola olukuŋŋaana e Mbale. Omukyala yali myaka 10 yatalina mwana.
Haleluya.
Haleluya.
Ule mkutano wa Mbale tulipoondoka tu,
Olukuŋŋaana lw'e Mbale nga bwe twavaayo, omwezi ogwo bwe yalinnya mu maka ge bw'ati, Olubuto nga lumunyiddwa.
mwezi wa 6, alipokanyaga nyumbani, mimba tayari. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Ukihesabu wewe tulitoka Juni Mbale Uganda.
Obala mu Juni.
Ukihesabu vizuri, alizaa tarehe ile tulitoka Uganda.
Bw'obala bulungi, N'azaala nnaku ezo tuva mu Uganda.
Namwitaje mtoto dada?
Omwana oyo muyita otya?
Baby Grace.
Bamuyita Neema Grace.
Tena Neema.
Ate Neema.
Amen. Hizi ni kazi Mungu anazofanya mahali alipoinua neno lake.
Ezo ze mirimu Katonda gye yayimusa erinnya ekigambo kye.
Ndugu Ngetich yuko wapi?
Ngetich ali ludda wa?
Nataka kushuhudia kazi
Njagala nkoze obujulizi bw'abantu nga sinnakumala.
kabla sijamaliza. Amen.
Amen.
Mungu alipoweka mtumishi wa Mungu hapa alianza kuponya magonjwa yasiyo ya kawaida.
Katonda bwe yateeka obuweereza obutali bwa njawulo
Kuna watu hapa Kenya, hata ni dunia nzima,
waliwo endwadde zino mu Kenya n'ensi yonna
wanatishwa na ugonjwa unaitwa ukimwi.
batisibwa n'endwadde bayita siriimu.
Mimi huwauliza ndugu, unaitwaje ukimwi?
Mbuuza baseruganda,
Wadada, ukimwi
basiriimu bayita batya?
ni nini?
Ndwadde ki?
Ukimwi ni nini?
Siriimu
Si ugonjwa au ni kitu tofauti na ugonjwa?
si ndwadde oba si ndwadde ezo?
Ni nini wewe?
Ndwadde ki?
Ukimwi ni ugonjwa, na Biblia inasema akikusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote.
Ndwadde. Bayibuli egamba nti akusonyiwa ebibi byonna, akuwonya endwadde zo zonna zonna.
Amen. Nimeombea watu wa ukimwi watatu hapa,
Nasabira abantu ba siriimu wano basatu,
na juzi nikawaambia nendeni mkapimwe,
nejuzi ne bagamba mugende mupimibwe.
sababu wengine wakamwambia umepona, atakwambia unajuaje?
Bagamba nti owonye, anagamba nti onaategeera otya?
Nikawaambia nendeni mkapimwe.
Ne ŋŋamba mugende mu malwaliro mupimibwe.
Nina certificate tatu hapa zilizodhihirisha kwamba ukiombewa kwa jina la Yesu ugonjwa unapona.
Nina certificate ebbaluwa ssatu eziraga nti osabira mu Yesu owona endwadde.
Amen.
Amen.
Hata kuna mmoja anatoka Nairobi, kama yuko hapa
N'omulala aba Nairobi singa ali wano ambuulire.
niambie. Alafu Mungu akafanya ishara juzi.
Katonda n'akola ekyamagero juzi.
Kulikuja kijana hapa anaitwa Elizabeth Ngetich.
Wajja omuvubuka gye bayita Elizabeth Ngetich.
Elizabeth.
Elizabeth
Lakini alikuja hapa na suruali
nga bwe yayingira no ng'alina endabaga ne kkooti, nemubuuza biri bitya?
na koti. Kamuuliza vipi? Sema anatoka University of Nairobi,
Agamba nti nva mu University ya Nairobi,
ninasomea International Law
nsomera obukulu bw'amateeka, okubeera wamu.
Public Relations. Mtu mkubwa yuko chuoni, lakini si mke wala si mume.
Omuntu mukulu ali mu university, naye si mukyala oba mwami.
Amen. Haleluya.
Aleluya.
Unajua pepo wakati mwingine huingia hata miguuni.
Manyi nti ebizibu ziyingira mpaka mu byuma.
Amen.
Amen.
Huingia hata kwa vyuma, akikosa mahali pa kuingia.
Ne zingira ne zizima, singa ziganawo zizingira.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Aleluya.
Huyo ndugu akasema na kasehemu kwa njia ndogo tu ya haja ndogo.
Muganda wange n'agamba nti nina akatuli katono kayita amazzi.
Mimi naitwa Elizabeth, mimi sina matiti, sina viungo vya mwanamke, simuniombee.
Nze bampita Elizabeth, nze sina mabeere, sina mubiri gwa kikyala, simwa temuyinza kunsabira.
Nikamuuliza, unataka uwe mke au unataka uwe mume?
Ne mubuuza nti oyagala obeere mukyala oba obeere musajja?
Akasema sasa sijui,
N'agamba nange simanyi,
sababu lakini napenda niwe mume, sababu hata wewe nimevaa suruali.
naye njagala mbeere musajja lwakuba ndaba nina endabaga.
Amen. Nikamwombea, nikaiga mtu wa imani mwanzilishi.
Ne musabira, ne nsomesa omuntu w'essuubi omubereberye.
Alisema hivi siku moja, ukiomba amini Mungu afanyie kazi, si wewe mwanadamu.
Yagamba olunaku lumu ati bw'osaba suubira Katonda akole emirimu zino, si ggwe muntu.
Roho wa Mungu atafanya kazi.
Mwoyo Mutuukirivu kola emirimu.
Nikamwambia Mungu, hebu tuamulie huyu ndugu ni mke au ni mume?
Ne mbuulira Katonda, gwe mwennyini tusalirewo Sseruganda omukyala oba mwami.
Akarudi akaenda Nairobi.
N'adda e Nairobi, lwali Lwakuna, yali nga yeebase.
Ilikuwa siku ya Alhamisi. Alipokuwa amelala, nataka nikwambie kazi ambayo hata yule daktari wako haiwezi,
Njagala nkubuulire emirimu omusawo gy'atayinza, oli omumanyi ewabi bwe yali nga yeebase,
ile specialist wako haiwezi. Alipokuwa amelala, akasikia hiki kiuno kimekatika kabisa,
n'awulira nga omubiri gukaze, okutambula tasobola.
hata kutembea hawezi. Sasa nimekwenda kwa ugonjwa, nimechukua ugonjwa mwingine.
Nsabidde endwadde, nfunye obulwadde bulala ate.
Amen.
Amen. Bwe yayimuka, ekituli kiri, amen, ekituli ky'okweyamba okwo
Alipoamuka ile shimo lile lile, amen, lile la haja ndogo kumetoka
Omubiri gw'ekisajja guvuddeyo gwennyini.
Amen.
Amen.
Ndio nilikuwa sitaki nikushuhudie, nilikuwa nataka mwenyewe akushuhudie.
Mbadde njagadde mwennyini ajja agambe.
Akasema sasa viungo vimetoka, lakini haviko kamili,
N'agamba nokyo omubiri guvuddeyo, naye tebirina byonna byonna wamu, lwakuba nti waliwo ekintu ekimu tekiriiwo.
sababu na kitu kingine hakuna. Amen.
Amen.
Akalala.
Neyeebaka ku makya
Asubuhi akaona ule mfuko nao unaleolewa.
n'alaba akasawo kali naye kazze wansi.
Haleluya!
Haleluya.
Akarudi mbio.
N'addayo nga akadduka.
Alipofika hapa tukambatiza,
Bwe yatuuka wano tubatiza, ne tugamba tojja kubeera Elizabeth, ate zijja kuyita Johnson Ngetich.
tukamwambia wewe si Elizabeth, tutakuita Johnson Gititi. Hata leo anaitwa ndugu Johnson.
Naleero bakumuyita Johnson Ngetich.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Hivyo nikikwambia Yesu ni Bwana, nakwambia kitu cha kweli kabisa.
Bwe nkubuulira nti Yesu Mukama, nkubuulira ekigambo ky'obutuufu bwennyini.
Mama alipokuwa anashuhudia, alikuwa anakwambia kitu cha kweli kabisa.
Maama babadde nga abadde obujulizi, abadde kubuulira eky'obutuufu bwennyini.
Ziko ni ngapi ambazo Mungu amefanya hapa
Ezo emirimu Katonda ze yakola wano ate nnyingi ate.
na nyingi zaidi. Ukitoka hapo uliza magazeti yetu yako,
Bw'ova wano mbuuza empapula zaffe ziri ludda ki?
hata mwingine hujapata, utaona ushuhuda zaidi.
Ng'agamu tetunaba kugafuna. Ojja olaba obujulizi bwennyini.
Amen.
Amen.
Utaona ushuhuda zaidi ambao Mungu amefanya,
Ojja obeera n'obujulizi bwennyini. Buli Katonda bw'akoze,
kwa sababu yeye ni muweza.
lwakuba nti ye ayinza.
Twende katika Biblia
Tugende mu Bayibuli zaffe,
ili tupate kumaliza.
tugende nga tumala.
Tusome Yohana
Tusome ekitabo kya Yokaana
17:21.
17.
Hao nao wawe ndani yetu,
N'abo babeere mu ffe,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba
n'ensi yonna ebeere n'okutegeera nti
wewe ndiwe uliyenituma.
ggwe owantuma.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Tuzibire amaaso gaffe.
Bwana, nakushukuru Mungu mwenye uwezo, Bwana mwenye nguvu, ninakutukuza Bwana kwa kazi nzuri, wema. Nashukuru kwa uzima na ulinzi Bwana. Tukija mbele zako wakati huu Bwana, ninakusihi katika jina lako kuu Bwana, ninakuomba Mungu mwenye uwezo, kafungue mioyo yetu, nia zetu kusikiza neno lako Bwana, kusikiza kutoka kwako Bwana, kwa sababu neno lako ni kweli, nalo ni uzima. Ninashukuru Bwana kwa uwezo na kutupa kusikiza. Asante Bwana kwa sababu uko katikati ya watu wako na unaenda kuwapa kuelewa hilo neno lako. Ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Biblia inasema wote wawe na umoja,
Ebayibuli egamba nti bonna bonna babeere mu bumu, bonna bonna babeere mu bumu.
wote wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba, hata huu ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe Baba ndiye uliyenituma.
Ngwe nina obumu ne Kitange, n'ensi yonna etegeere nga ggwe Kitange ggwe wantuma.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wote wawe na umoja.
Bonna bonna babeere mu bumu.
Huu umoja nataka kunena si umoja ule kwa kuwa Tanzania tuko hapa,
Obumu bwe njagala okwogerako si bumu ate Wabatanzania tuli wano, ate Abannayuganda tuli wano, ate Abagiriama tuli wano, Abakikuyu tuli wano, oba Abaluhya tuli wano.
wa Uganda tuko hapa, wa Guyana tuko hapa, wa Kikuyu tuko hapa, au Waluhya tuko hapa. Nataka kukwambia umoja Yesu anaosema hata ulimwengu upate kusadiki kwamba Yesu ametumwa hapa duniani.
Njagala nkubuulire obumu Yesu agamba n'ensi yonna ebeere n'okutegeera olw'okuba nti Yesu yatumibwa ku nsi kuno.
Amen.
Amen.
Yesu alitumwa afanye nini?